Mzee Sunday Manara amejitokeza hii leo mbele ya waandishi wa habari mitaa ya Twiga na Jangwani, Kariakoo, Dar es Salaam, Tanzania, na kutoa pongezi kwa klabu ya soka ya Dar es Salaam ya Afrika pamoja na uongozi mzima, kadhalika pia benchi zima la ufundi la klabu hiyo yenye maskani yake pale mitaa ya Twiga na Jangwani, Kariakoo. Mzee Sunday Manara ametoa pongezi hizo kwa niaba ya wanalinga wenzake wa zamani, ambapo amesema kwamba wanafurahishwa zaidi na mwenendo wa klabu hiyo ya Dar es Salaam ya Afrika kufanya vizuri licha ya kupitia kwenye hali ngumu ya kiuchumi ambayo imeendelea kuikabili klabu hiyo. Pamoja na hayo pia Mzee Sunday Manara akalipongeza benchi la ufundi ambalo linaongozwa na Mwinyi Zahera kwa kuendelea kufanya vizuri katika michuano hiyo ya ligi kuu, licha ya kwamba timu hiyo ilibezwa sana, lakini sasa hivi inaonekana kuwa ni moto kote mbali kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Mzee Sunday Manara pia akatoa nafasi hiyo kuzungumza na waandishi wa habari kuitakia kila lenye heri klabu ya soka ya Dar es Salaam ya Afrika ambayo ni miongoni mwa klabu za Tanzania bara zitakazoshiriki kwenye michuano ya Mapinduzi kule visiwani Zanzibar Januari mosi 2019.
Asalamu alaykum ndugu zangu. Nimependa kuchukua nafasi hii kwa niaba ya wachezaji mpira wa zamani wenzangu wa zamani. Nimeombwa nije mbele ya vyombo vya habari kutoa shukurani nyingi sana kwa mwalimu. Mwalimu tulikuwa naye kwa mara ya kwanza, wachezaji tumekusanyika, tumeona kwanza tumpongeze kwa bidii anayofanya katika hali ngumu ya kipesa iliyokuwa imetanda Yanga Afrika na hali halisi ya wachezaji tuliokuwa nao. Lakini mwalimu mpaka sasa hivi hapa, kusema kwa kweli, tunataka atambue kama sisi watu wote wachezaji mpira zamani tunamshukuru na tuko nyuma yake. Lakini lingine ni kwamba si mwalimu peke yake, mpaka wachezaji wa Young African tungependa sana tushirikiane nao. Lakini ni kwamba wametuonesha na moyo mkubwa na wamefanya bidii ambayo si ya kawaida. Labda tungepata kuona nao ingekuwa vizuri zaidi, lakini ni kweli kabisa sisi tuko nyuma yao na tunashukuru. Lakini hali kadhalika na viongozi. Viongozi, mwalimu amefanya kazi nzuri, wachezaji wamefanya kazi nzuri na viongozi wamefanya kazi nzuri vile vile kufikisha Young African kama mnavyoona. Hapa tulipo sasa hivi tunaamini kabisa tushawasha indicator. Tunaamini kabisa kwa hali kwa sasa hivi hapa tutafika mbali. Sasa si hilo tu, tumekubaliana wachezaji wote tuibadilishe Young African kwa kuweka mipango madhubuti. Haiwezekani klabu iliyokuwa kubwa kama hii tusiwe na taratibu nzuri zaidi kama hizo tulizokuwa nazo. Kwa hiyo haya machache nimechaguliwa na wachezaji wa zamani ambao wengi walikuwa hapo hapo wameondoka, nije kutoa press kumthibitisha mwalimu kama tumekuwa na walimu wengi hapa kwa miaka mingi sana, lakini hatukuona ushirikiano mzuri kama aliotoa huyu mwalimu kuhusu wachezaji wake na kwa viongozi hali kadhalika. Young African kama mnavyofahamu ina rasilimali nyingi sana. Ina jina kubwa sana katika nchi za Afrika. Toka tumecheza sisi mipira miaka ya 70, miaka 80, 90. Sasa tunataka mfumo ubadilike ili wachezaji watakaocheza Yanga wajitambue kama Yanga ni timu kubwa na wanachama watambue kama migogoro haitakiwi klabu. Sisi walimu, sisi wachezaji, mwalimu, wachezaji na viongozi, hakuna migogoro ya namna yoyote. Haya ndo machache nataka kuambia ndugu zangu.